Hali yako mpenzi msikilizaji, leo karibu katika sehemu ya 10 ikiwa ni Dark Birthday. Mwandishi wetu ni yule yule mwanadada mahiri Atuganile Mwakaleli anayejua kutumia vyema kalamu yake katika upande wa fasihi andishi. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Simulizi hii inakuletea kwa njia ya sauti kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Mimi Leilat Mboya. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07 43 512 217 523. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Vanessa anatuambia alipoingia chooni akamkuta mume wake akiwa anajisaidia haja ndogo. Alishtuka sana. Ni kipi kiliendelea hapo? Kama wewe ni mpenzi wa simulizi za sauti, unaweza kuingia pale YouTube ukasearch Simulizi Club, ukasubscribe pale ili kupata update za simulizi zetu kila tutakayotuma mpya. Kama ni mpenzi wa simulizi za maandishi, basi unaweza kwenda Instagram, Facebook, ukaja WhatsApp group, utakutana na simulizi za maandishi. Karibu sana wewe mpenzi msikilizaji. Valentine aligeuka na kuniuliza, kelele za nini wewe? Hujawahi kuniona nakojoa? Nilisimama na kutetemeka sana huku jasho likinitoka. Basi Valentine alinisogelea karibu na mimi nikasogea. Basi akafoka, una wazimu wewe? Akili yako ikoje Vanessa? Ni kitu gani umeshangaa? Nikamjibu kwa kutetemeka, wewe si umelala pale kitandani? Valentine akacheka na kusema, mimi nimelala kitandani muda gani? Wakati mimi huyu hapa. Mimi nitoke kuongea muda mfupi na mama yako na nilale kitandani kwa sababu gani? Nikageuka kuangalia kitandani, hapakuwa na mtu yoyote aliyelala. Kiukweli nilijihisi vibaya sana kutetemeka. Hata haja ndogo naona wazi irudi sehemu yake. Maana sikubanwa. Nilitoka tu chumbani na kuelekea sebleni maana nilihisi akili yangu haipo sawa. Valentine alinifuata sebleni na kuniuliza, Vanessa mke wangu, una tatizo gani? Hebu niambie una matatizo gani mke wangu? Nikamwambia nimekuona wewe wawili, lazima niogope. Akaniambia sasa huyu wa pili yuko wapi? Mimi nipo mwenyewe Vanessa. Hivi nawezaje kutoka kuongea na mama mkwe hapa sasa hivi na kwenda kulala chumbani? Hebu acha mawenge yako Vanessa. Nikamwangalia na kumuuliza, vipi kuhusu mtoto? Si alikuwa na jinsia mbili yule? Iweje shangazi zangu leo wakute jinsia moja? Akaniambia ni kweli alikuwa na jinsia mbili, ila alifuata wazo lako la kuwa kwa nini asikatwe jinsia moja na kubaki na moja. Nikaamua kumfanyia operation mwenyewe. Nikamshangaa na kumuuliza operation gani? Mbona hata kidonda hana, yupo sawa kabisa. Operation ipi ambayo haiweki kidonda kwa mtu anapofanyia operation? Valentine akaniangalia na kuniambia, Vanessa, hujui mengi sana kuhusu daktari. Sisi madaktari tunaweza kufanya jambo lolote lile na likafanikiwa, huwezi amini. Muda shangazi zako aliposema kuwa amuone mtoto, ikabidi nimfunge bandage ambayo inafanana na rangi ya mwili wake. Sikutaka waanze maswali, ndio maana umemuona vile. Haikuniingia akilini kwa kweli. Sikumuelewa kabisa. Ila Valentine akamuita Mary na kumwambia mlete mtoto. Muda mfupi Mary alifika na mtoto na akatukabidhi. Basi Valentine aliinuka pale kisha akafungua sehemu aliposema kuwa kuna bandage. Hata na mimi nilishangaa sana. Kumbe kuna bandage za rangi ya mwili. Yaani kama mwili wake kumbe ni bandage. Akaonyesha kidonda, kilikuwa kinatisha sana. Alafu akarudisha ile bandage kwa mtoto. Akaniambia, umeona mimi daktari eh? Najua namna ya kucheza na akili za watu. Sikutaka kumfunga mabandage ya kuonekana. Mwisho wake akamshangaa mtoto wetu. Ndio maana nimemfunga bandage inayofanana na rangi ya mwili wake. Nadhani umenielewa mume wako. Kisha akamuita tena Mary na kumtaka amchukue mtoto na kumrudisha chumbani. Basi Valentine akabaki na mimi na kuniambia tena, nadhani umeamini sasa mke wangu. Nikapumua kidogo na kumjibu, nimeamini kiasi. Akacheka na kusema, hutakiwi kuamini kiasi, unatakiwa kuniamini kabisa. Kabisa yani. Haya, twende chumbani mke wangu. Ikabidi niwe mpole sasa. Tukaenda chumbani pamoja na Valentine. Usiku wa leo nilala vizuri tu.
Wala sikusumbuliwa kabisa na Valentini. Wala sikuwa na ndoto ya jini mahaba, ila palipokucha tu Valentini akaanza kuniambia, sasa nataka tuanze na ile swala la Baraka leo. Tuanze nalo leo leo. Nilikaa kimya, basi Valentini akaniuliza, vipi, bado unampenda Baraka? Nikamwambia hapana, simpendi tena. Akasema sasa mbona umekaa kimya kwenye swala la kumuongelea, namna ya kumkomesha? Upo tayari kuungana na mimi kwa ajili ya kumkomesha Baraka? Akaniambia ndio, niko tayari. Basi akachukua simu yangu na kuingia Facebook, kisha akamtafuta Baraka na kuniambia, bila shaka ni huyu, si ndio? Nikaitika kwa kichwa, maana alikuwa ndio mwenyewe kweli. Kisha akaniambia mtumie message muombe namba yake ya simu. Basi nikachukua simu kutoka mikononi mwake na kumtumia Baraka message. Nikamwambia, Baraka, naomba namba yako ya simu. Muda mfupi tu irudi message ya namba na message nyingine chini. Akaniambia nilijua tu Vanessa, lazima unitafute mimi, maana mimi ndio mwanaume ninayekuridhisha kiukweli. Nipigie mpenzi, nasikia siku hizi umeolewa na bonge la mpedeshe, ila mimi sijali mpenzi wangu, nipo tayari kuwa na wewe na nitajua cha kufanya. Basi Valentini akacheka na kusema, umeona Kiza wewe Baraka wako kuwa ni mbovu sasa. Umeona Kiza wewe Baraka wako kuwa ni mbovu eh? Sasa sikia, mpigie simu sasa hivi. Nikamuuliza Valentini, mwambie nini? Ongea naye, mwambie kweli umeolewa na pedeshe, ila hakuridhishi kitandani. Na umkaribishe hapa nyumbani. Mwambie kuwa mumeo amesafiri, alafu atakuja. Kisha utaingia naye humo chumbani. Nikashangaa kidogo, ila ikabidi tu nikubaliane na Valentini na kuchukua jukumu la kumpigia simu Baraka. Ndani ya muda mfupi tu Baraka alipokea simu yangu, nikaanza kuongea naye. Nikamwambia mimi Vanessa. Baraka alisikika akicheka na kusema, yani Vanessa, nilijua ipo siku utanitafuta kipenzi. Huwezi kukimbia kivuli chako. Maana mimi ni kivuli chako Vanessa. Wewe ni wangu hata uende wapi, utabaki kuwa wangu tu. Vipi? Ilo pedishi lako nasikia lina hela balaa. Nikamwambia nani kakwambia? Akaniambia mdogo wako Valentino. Akasema kuwa umeolewa na tajiri. Nikamwambia ndio kweli, ila aniridhishi kitandani. Baraka alicheka sana na kusema, wengi wenye pesa huwa hawawezi kuwaridhisha wake zao, ila akina Baraka tupo kwa ajili yenu warembo. Upo wapi Vanessa wangu nije? Nikamwambia niko nyumbani kwangu, ila mume wangu amesafiri. Baraka akacheka na kusema, najua amekuachia mpunga wa kutosha bila tatizo. Najua amekuachia mpunga wa kutosha bila tatizo, na mimi nitapata hapo wangu, au sio? Hebu nielekeze mpenzi, hata tusipoteze muda. Nikamtumia maelekezo kwenye message. Akaniambia sawa, nitumie nauli kipenzi changu, nakupenda sana Vanessa wangu. Basi nikakata simu na kufanya Valentini. Basi nikakata simu na kumfanya Valentini afurahie sana, huku akisema umenifurahisha sana Vanessa, leo nitakuwa na zawadi yako kubwa sana. Haya, lete simu nimpe maelekezo. Basi nimkabidhi simu ili amwandikie Baraka maelekezo na akamtumia nauli pia. Baada ya hapa Valentini akaniambia hapa tumeshamaliza. Wewe jiandae vizuri kabisa, nenda kwa kae sebuleni. Akifika tu moja kwa moja utaenda naye chumbani. Nikamwangalia Valentini na kumuuliza umepanga kufanya kitu gani? Valentini akacheka na kusema nimeandaa tu kumfumania ili aache hiyo tabia kwa wanawake wengine. Nahitaji kumfumania. Basi nikakubali. Kiukweli Baraka ni kijana ambaye ameakera sana maisha yangu. Nikajiandaa vizuri kabisa na Valentini aliondoka na simu yangu kuelekea nayo chumba kingine, huku akidai kuwa yeye ndiye atakayekuwa anawasiliana na Baraka kwa njia ya message. Sikukataa, nilipomaliza kujiandaa nilienda sebuleni vizuri kabisa. Hii nyumba ya Valentini ilikuwa ni nyumba kubwa na nzuri sana, ila sijui kwa nini haikuwa na mlinzi wowote ule geti. Yaani geti lake ni la kusukuma tu na kuingia ndani, sio ugonge hadi aje mlinzi sijui au mtu wa kufungulia geti. Haikuwa hivyo. Basi nikiwa hapa sebuleni nikasikia mlango ukigongwa. Ni huu mlango wa sebuleni, na maana huyu mtu kashaingia getini tayari. Nikainuka kwenda kufungua na kumkuta Baraka ndio alikuwa anagonga. Kiukweli alinikumbatia akanibusu kwa akisema, kwa hakika Vanessa umeokota dodo kwenye mwarobaini, yani nyumba nzuri kiasi hiki. Sijategemea kabisa, inaonyesha wazi umeolewa na tajiri. Nikatabasamu na moja kwa moja nienda naye chumbani. Nilipoingia chumbani na Baraka, hata mimi nilishangaa ambavyo chumba kilipambwa. Yaani kilinakishiwa vizuri sana.
Sijui Valentine kafanya hivi kwa muda gani, sielewi kabisa. Basi moja kwa moja Baraka alikaa kitandani na kuniambia, asante sana Vanessa, leo nitakupa penzi maridhawa ambalo hujawahi kulipata hata mara moja, ila niambie wewe utanipa nini? Nikamwangalia Baraka nikamwambia, mimi nitakupa penzi. Baraka akacheka na kuniambia, hebu acha masiara Vanessa, mimi nataka unipe pesa, niambie tu utanipa pesa ngapi? Nikajikuta naropoka, nikamwambia nitakupa 100,000. Baraka akacheka na kusema, nyumba yote hii 100,000 kweli? Hapana, haitoshi. Angalau nipe hata 500,000 tu ili nijisikie kuwa kweli nilikuja nyumba ya kifahari. Nikamwangalia na kumuuliza, sasa Baraka, umenipenda mimi ama pesa? Baraka akacheka na kuniambia nakupenda wewe, ila pesa ya nafasi yake. Wakati tukiendelea kuongea, mara mlango ukafunguliwa na kuingia Valentine na kufanya Baraka atetemeke sana. Kisha Valentine alimsogelea na kumwambia, ukikubali kulala na mimi nitakupa mara 10 zaidi ya pesa unayotaka. Baraka alikaa kimya huku akitetemeka na kuniangalia mimi. Kisha Valentine akamuuliza, unanijua mimi vizuri? Mimi ndiye mume wa Vanessa. Huwa nahitaji sana watu kama wewe. Baraka akapiga magoti na kuanza kuomba msamaha. Basi mume wangu akamwambia Baraka, sipokee msamaha wako ikiwa unataka kulala na mke wangu. Siwezi kukubali. Alafu unadhani hiki chumba kilivyopambwa na kunakshiwa kiachwe hivi hivi bila kufanyia chochote? Baraka aliendelea kuomba msamaha, ila mume wangu akamwambia, hapa hakuna msamaha. Nimetumia gharama kubwa sana kutengeneza hiki chumba, kutumia nauli wewe malaya wa kiume. Kwa muda huu naenda kukufaidi. Niliposikia hivi hata mimi nikaanza kutetemeka na kumwambia Valentine msamehe, hawezi kurudia. Valentine aliniangalia na kuniambia kwa ukali, we malaya nyamaza. Ah, nilijihisi vibaya. Sikutegemea kama mume wangu angeniita hili jina. Kisha nikiwa papa kitandani, nilimwona Valentine akimdaka kwa nguvu na kumuondoa nguo zake zote. Kisha akaanza kufanya naye tendo la ndoa kinyume na maumbile. Nilitetemeka sana, sababu sikuwahi kuona kitu cha namna hii. Huwa nasikia tu mashoga ndio anafanywa kitu kama hiki, ila sikuwahi kushuhudia kabisa. Inakuwaje? Kwa kweli sikujua. Nilikuwa namsihi Valentine amwache. Sijui ilikuwaje, nikaacha kuendelea kumsihi. Nilitoka nje ya chumba na kumkuta Mary amesimama na akanishika mkono kama Miss Brain, kisha akaniambia, dada, unawezaje kumuonea huruma mtu fedhuli? Nikamwangalia mimi na kumuuliza, fedhuli kivipi? Unamjua Baraka wewe? Akaniambia ndio namjua, alinitapeli sana huyu kaka, mwache shemeji amkomeshe. Nikamwangalia Mary na kumwambia, yaani na wewe ulipewa mimba na mwanamke mwenzio, upo kutetea jambo kama hili? Unatetea ujinga namna hii? Upo sawa Mary? Umemjulia wapi Baraka wewe? Akaniambia nimemjulia Facebook dada. Hujui tu ambavyo huyu kijana amekula hela zangu. Nilikuwa nikipewa nyumbani namtumia yeye. Niliwahi mtumia hadi nauli ya kuja. Alikuja kuja Tanga huyu kaka. Ana maneno ya ushawishi sana huyu kaka. Ni kweli kabisa. Baraka ana maneno ya ushawishi. Hata mimi nakumbuka kilichokuwa kinanitokea kwangu. Ila sikutegemea kama mume wangu angemfanyia hivi Baraka. Basi Mary akaendelea kuongea. Akaniambia, dada, nimewahi kufanya kazi na mshahara wangu wote nilimtumia huyu kaka. Alikuja Tanga na alitegemea kila kitu kutoka kwangu. Huwa akinidanganya kuwa pesa yake imefungiwa. Alikuwa akinidanganya kuwa ikifunguliwa basi angenirudishia pesa zote. Ila mwisho wa siku aliamua kuniblock kabisa Facebook. Baada ya kumwambia kuwa sina pesa ya kumpatia tena. Nilisikitika sana. Yaani Baraka alifikia kuwalaghai hadi mabinti kwenye mitandao. Kiukweli nilishangaa mno. Nilikuwa nasikitika tu kwa tabia ya Baraka, ila pia nilikuwa nasikitika kwa kujiingiza kwenye swala la kumleta Baraka hapa nyumbani akutane na Valentine. Basi Valentine alitoka chumbani na kuja sebuleni kwa akicheka. Alikaa karibu akaniambia, tayari nishamaliza kwa hiyo Baraka. Ameshika adabu na akili itamkaa sawa. Nikamuuliza yuko wapi? Mume wangu akacheka na kuniambia amezimia huko, hawezi kuendelea kuongea.
Kwa mchezo wangu mimi. Wewe mwenyewe huwa unazimia. Nikainuka moja kwa moja, niliongoza chumbani nikamwona huyo Baraka. Nikaangalia kote bila kumuona. Basi nikarudi sebuleni na kumuuliza Valentine. Nikamwambia mbona Baraka yuko chumbani? Valentine akacheka. Akaniambia ameshaenda kutupwa mtaani kwao huko. Nikashangaa na kuuliza, ameenda kutupwa na nani wakati alikuwa na wewe? Na sijakuona kupita sebuleni na Baraka hapa. Ametupwa kivipi? Valentine akacheka na kuniambia, nishakwambia Vanessa, bado hujui vitu vingi kuhusu mimi. Na hujui kwa sababu hujataka kujua. Ila ungetaka kujua, basi ungejua tu kuhusu mimi. Sasa sikia, nina wafanyakazi wangu wengi tu na nimewaita wamekuja kumchukua. Wamempeleka mtaani kwao. Ataenda kuaibika kwenye mtaa mzima. Bado haya maneno yake yakuniingia akilini. Nikamuuliza wafanyakazi wako wamepita mlango upi? Mlango huu sasa wamepita wapi? Valentine alisimama na kushika mkono, kisha akaondoka na mimi hadi mitaa ya chumbani kwetu. Alafu kwenye korido ndogo akaenda naye moja kwa moja na kuniambia, unaweza kuamini kuwa huu ukuta ni mlango? Nikashangaa, kwani ukuta unawezaje kuwa mlango? Akasema, najua unachoshangaa, ila hiki ni kipindi cha sayansi na teknolojia. Huu ni mlango wenye ufanano na ukuta, na niliweka kama mlango wa tahadhari kama kuna tatizo lolote litatokea. Basi akaugusa kidogo tu na ukafunguka na ukaingia kwenye ukuta mwingine. Kweli kabisa palipofunguka ilikuwa ni kutoka nje. Akatoka na mimi nje na kugusa tena ule mlango ambao urudi nyuma kama awali. Kwa hiyo tulikuwa nje kwa sasa. Akaambia, umeona sasa, ukiishi kwenye umaskini hujui kama kila kitu kinawezekana, ila kila kitu kinawezekana. Mimi ni daktari, najua mambo mengi sana. Huyo Baraka atakupa majibu yake akisharejea na fahamu zake. Hata mimi nina wivu, ndio maana nimefanya yote haya. Kisha Valentine aliniacha hapa na yeye kuzunguka nyuma ya nyumba. Nadhani alienda kuingia ndani kwa mlango wa sebuleni. Mimi ndo nilikuwa sielewi kitu. Nikasimama hapa kwa muda, nikajaribu kugusa ukuta na pakafunguka kama palivyofunguka kwa Valentine. Basi nikaingia ndani na kupangusa tena na kupagusa tena pakajifunga. Kwa kweli hili lilikuwa ni jambo la ajabu sana kwangu. Hata sikutegemea. Yaani sikutegemea kabisa kama kuna mlango unaofanana na ukuta kwa kiasi hiki. Basi nikaamua kwenda sebuleni ambapo nilikuta Valentine amekaa hapa sebuleni na ameshika mtoto, alafu akaniuliza, upo tayari kunizalia mtoto na mimi? Akaniuliza, je, upo tayari kunizalia mtoto mwingine? Nikamwangalia kwa sababu hata mtoto alikuwepo sio kwake, ni mtoto wa jini, alafu yeye ananiambia habari za kumzalia mtoto mwingine. Nilimwangalia, ila kila nikikumbuka namna yake ya kufanya tendo la ndoa, nijikuta nikiogopa sana kumwambia, unajua ule ufanyaji wako wa tendo la ndoa mimi nauogopa sana. Kwa sijui mtoto mwingine tutampataje. Akacheka na kusema, si kwa kunipatia mtoto mwingine, wewe tulia tu, utapata raha ya ajabu na utafurahia mapenzi kupita siku zote. Nilikaa kimya tu maana sikujua kabisa hiyo siku atatumia njia gani, ila swala la Baraka lilikuwa likija kwenye kichwa changu sana. Nilikuwa nina mawazo sana. Hata nililala nikiwa na mawazo tu kwa siku ya leo, na nililala vizuri kabisa hadi palipokucha, ambapo mume wangu aliondoka na kusema kuwa anaenda kazini. Basi asubuhi nikachukua simu yangu na kumtumia message Baraka. Nikamuuliza unaendeleaje? Akaniambia sitaki mazoea na wewe. Sitaki mazoea kabisa na wewe Vanessa, unikome. Umenifanyia kitu kibaya sana ambacho sikufikiria kabisa. Nikamwambia Baraka, naomba unisamehe, sio kosa langu. Akaniambia kwenda zako huko, sitaki hata kukusikia wala kukuona. Na hii namba hutoipata tena hewani. Sasa mimi naenda kuibadilisha namba ya simu, sitaki unitafute tena Vanessa, naomba uachane na mimi. Nikaamua kumpigia simu niweze kuongea naye, ila hii simu haikupatikana kabisa. Sio ndio Baraka aliamua kuitupa line yake. Nilisikitika tu, ila kiukweli nilitamani sana Baraka akomoke, ila sio kwa staili ambayo jana amefanywa na mume wangu. Basi leo nilikuwa nimeshinda hapa nyumbani kwa kupoza sana. Kwa sasa sikuwa nahangaika na mtoto kabisa, sababu mtoto alikuwa akishinda na wakina Maria pamoja na Mary. Ila mimi nilikuwa naona ni vizuri sana. Leo Valentine aliwahi kurudi na kunikuta nimekaa sebleni. Basi alikuja na kukaa na mimi Akaniambia, unaonaje leo tutafute mtoto mwingine? Nikasita, maana mapenzi ya huyu jamaa hapana kabisa. Sikuyataka kabisa. Basi nikatulia kidogo na kumwambia hapana, sio leo. Tungoje siku nyingine. Valentini akacheka akaniambia, ila mimi huwa nikiamua langu nimeamua. Huwa sipingwi. Na unajua hilo Vanessa. Usiogope mke wangu. Utaniogopa hadi lini? Nikatulia tu kimya. Basi Valentini alienda kufanya shughuli zake zingine na nilikuwa nikimwangalia tu, ila niliogopa sana kwenda kufanya naye tendo la ndoa kwa siku ya leo. Muda wa kulala ulipofika, nikainuka na kwenda sebuleni. Ila nilimkuta Valentini ameshalala. Kwa kweli nilifurahi, maana sikutaka kusumbuliwa naye kuhusu tendo la ndoa. Basi na mimi nikaamua tu kulala. Na kweli kabisa nilipolala nilipata usingizi mzito sana. Wakati nimelala alikuja jini mahaba na kufanya nami tendo la ndoa. Kweli kabisa kama kawaida huyu jini nilihisi raha sana. Hadi nilikuwa nikisisimka tu. Hadi nilikuwa nikisisimka ovyo ovyo kwa raha nilizokuwa nazipata. Basi huyu jini mahaba alipomaliza alinibusu nikashtuka kutoka usingizini. Nikamkuta Valentini akiwa juu yangu. Yaani kama nilikuwa nikishiriki tendo na yeye. Mpenzi msikilizaji, simulizi ndio inazidi kunoga. Je, Valentini ndio jini mahaba? Dondosha komenti yako hapo chini. Mimi na wewe hatujui, ila tutabiri. Huyu jini mahaba ni nani? Na kwa nini Vanessa anapokutana na mwanaume wake huwa anaumia sana? Tukutane katika sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Laila Timboya.